Asante, tunashukuru sana.
Ndani ya wizara yako, klabu yako ya nyumbani Young Africans wanacheza fainali na kupata na mshindi wa pili, unajisikiaje?
Kwa kweli mimi kama nilivyosema awali, namshukuru Mungu, lakini zaidi sana tunaendelea kumshukuru rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kupitia Mheshimiwa Rais amekuwa ni chachu. Vijana hawa wangeweza kwenda peke yao, lakini Mheshimiwa Rais akasema ni lazima waende na ndege ya uhakika Dreamliner ambayo inabeba watu 260. Kwa hiyo tulikuwa na washangiliaji wa kutosha, tulikuwa na wabunge na wawakilishi kutoka Tanzania bara, viongozi mbalimbali kutoka Tanzania visiwani, wajumbe wa kamati kuu na wawakilishi wote, wafanyabiashara, wakulima, watu wametoka nyanda za juu kusini, kanda ya ziwa. Kwa kweli rais wetu ameendelea kuwa chachu katika michezo ndani ya utawala wa Dr. Samia miaka miwili chini ya urais wake. Tumeona timu zetu zinafanya vizuri. Simba wameenda robo fainali, Yanga wameingia fainali, na tumeingia pale Algeria na tumecheza na USM Alger. Kwa kweli tumewapiga bao mbele ya macho yao, hawakuamini. Uso kwa uso tumeipiga live pale kwamba sisi tunaweza. Na kama mnavyoona wao hawakuambulia bao hata moja. Kwa hiyo kwa sisi kwetu ni heshima. Vijana wamecheza vizuri na kwa kweli tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, goli moja milioni 20. Lakini kitendo cha kutoa ndege, mimi naomba waandishi wa habari mtafakari, tiketi moja kwenda Algeria ni mapesa mengi sana, na watu 260 utajua Mheshimiwa Rais amechangia shilingi ngapi. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu mpendwa. Vijana ni 60% ya idadi ya watu wa Tanzania. Kwa hiyo hapo Mheshimiwa Rais amekamata mwake mwake. Mheshimiwa Dr. Samia moto moto. Moto moto.
Mheshimiwa, kulikuwa na ugumu wa namna gani kuliona kombe mbele yenu ya Watanzania wengi waliamini ingekuwa historia nyingine. Ulikuwepo kwenye mstari wa kuvaisha wachezaji medali, kulikuwa na ugumu wa namna gani kulitazama kombe?
Mimi niseme tu kwamba tulikuwa majasiri na tulikuwa tushakubaliana hakuna kuogopa, tutacheza mbele ya macho yao, na wao wenyewe wameona ukweli, kwa sababu kwanza walitufanyia vigisu. Wakati tunacheza vizuri, unakuta mara wamerusha mpira mitatu minne, mara yamerushwa mafataki. Kwa hiyo sisi kwa tafsiri yetu sisi kimorali, kiroho, kimwili tunasema sisi ni washindi. Kwa hiyo tulikuwa wajasiri kabisa, tukasema kwa kweli hapa sisi tumecheza vizuri, ni washindi, na kwa wale wataalamu wanasema lile kombe kwa kweli lilipaswa kuwa la kwetu kabisa, maana vijana walicheza vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa kanuni za CAF. Kanuni ndio zinaelekeza kama mtu amekushinda home, na wewe sasa unaenda kucheza away, utaratibu unakuwaje? Kwa sababu walipokuja kwetu wao walikuwa wana mbili, sisi tuna moja. Sisi tumeenda kwao, sisi tuna moja, wao wana hamna kitu. Umeona? Kwa hiyo hapo kuna kitu kinaitwa sheria za CAF. Lakini sisi kwa kweli pale wote ni mashahidi, tuliwapiga bao alafu wao hawakuambulia, wametoka sifuri kapa kabisa. Kwa hiyo Tanzania moto moto. Moto moto.
Mashabiki waloenda kule wanalalamika, wanaona kama swala likitokea la kitaifa linabidi la kitaifa zima. Wewe ni waziri mwenye dhamana ya michezo na Young Africans, Simba na timu nyingine zinashiriki mashindano ya kimataifa. Ikitokea nafasi kama hii siku nyingine, nini tukifanye kama taifa tukiacha ule usimba na uyanga?
Mi niseme tu kwamba katika mchezo huu ambao tumeingia fainali, utaifa nimeuona. Hapa tu wenyewe unaambiwa Simba hapa, unaona Tanzania oye! Umeona? Kwa hiyo rais wetu anatufundisha umoja na mshikamano, ndio habari ya leo. Na pia tulikuwa na wabunge wa Simba wameenda, wa Yanga wameenda. Hapa ni habari ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo hili ndio funzo kubwa ambalo tulikuwa nao. Watanzania wametupokea, wametuombea, wametusaidia, kutupa mawazo, kutupa mikakati. Kwa hiyo kikubwa ni ule mshikamano jamani, kwenye swala la maslahi ya taifa tunapaswa sote kuwa wamoja. Umoja ni nguvu na tunatoka na ushindi.
Akapumzike mheshimiwa.
Asante sana, tunashukuru sana.
Michezo moto moto.